Mheshimiwa, mimi nimekuja kutoka 2017 niliuziwa eneo, lakini mheshimiwa aliniuzia Mwarabu.
Ndio. Nani alikuuzia? Eh.
Nilienda Rufiji ndio nilikuwa nakukaa, lakini kila jinsi nilivyokuwa nakuja nahamishwa eneo lingine. Nimehamishwa karibia mara 7 mpaka nimefika stage nimepelekwa sehemu sina hata karatasi, ila naishi na familia.
Oh, umeshajenga
Mheshimiwa, nimejenga kibanda niseme.
kote ulikopelekwa huko ulikuwa unalipia au anakupa, unawekwa, unaondolewa, unawekwa, unaondolewa.
Yaani nikianza kuchimba mchanga tu mtu anafikia anasema ile eneo ni la kwangu. Wanaambia usijali, twende sehemu nyingine. Nikifika pale anakuja mtu anaambia bana hapo ni pa kwangu. Mara 7 nilihamishwa. Nimefika sehemu nimeambiwa bana hapa ni kwako, sina karatasi, sina chochote. Akija mtu ujue jinsi gani ya kupambana naye. Kwa hiyo pale nimehamia toka nilipohamishwa eneo lingine toka 2019 mpaka sasa hivi naishi na familia yangu. Kiukweli mheshimiwa, toka nilipokaa huko, kiukweli umefanya kazi kubwa sana. Toka ulipotangaza kuhusiana na matapeli hapa, nilikuwa kila siku bikoni, mama unakuta hivi, unakuta hivi, unakuta hivi.
Asante sana.
Lakini kuanzia ulipoanza kutangaza eneo la Paraleli lisiuzwe, kiukweli hakuna bikoni ilienda hivi pamoja. Kiukweli mheshimiwa, mimi kwa upande wangu nakushukuru sana na uendelee kufanya kazi hii. Kiukweli watu tumedhulumiwa sana na watu wameteseka sana katika maisha ambayo ya kawaida. Pesa tunazitafuta kwa shida, tunapambana kama mimi bodaboda mpaka utimize milioni 1 sasa hivi unanunua eneo, alafu mwisho wa siku unadhulumiwa. Kiukweli ni hali ya kusikitisha sana sana sana, na Mungu akulinde. Kwa mtu ambaye anakupinga kiukweli atakuwa na roho mbaya, hata motoni inabidi akae. Kiukweli mheshimiwa, umepiga kazi kubwa sana, umebadilisha Kichangani sasa hivi bikoni ya mtu hamna, kiukweli hakuna kabisa. Yaani sasa hivi mtu kimkuta alikuwa anakuta miwili iko hapa, treni mbili ziko hapa, lakini sasa hivi unaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni hakuna mtu anatembea na treni wala kujiita mwenyekiti. Leo hii mtu ulikuwa ukikuta mtu anavaa mkanda unaweza kusema mimi ndio mwenyekiti. Mimi nimetambulishwa mwenyekiti huku karibia hata 7 anafika. Huyu mwenyekiti, huyu mjumbe, kesho nakuta mtendaji, huyu mweka hazina, yaani vyo kila mtu ana cheo chake, kila mtu. Lakini mheshimiwa, Mungu akupe maisha marefu sana kwa kazi nzuri unaendelea kuifanya.
Tumwombee Mheshimiwa Rais, ndio ametupa hii dhamana. Sasa Mwampashi, tufanye utaratibu, tumpimie eneo lake, tumrasimishie. Lakini pili, naombeni jamani, mwambieni Mwarami, mnasikia? Mwarami kampa huyo eneo zaidi ya mara 7. Mnaona Mwarami alivyo hapa hapa Ongoza. Jina lako naitwa nani? Idris?
Naitwa Anzuluni Idrisa. Anzuluni Idrisa.
Anzuruni Idris.
Ndio.
Sasa lile eneo watakuja wakupimie. Si umeshajenga?
Ndio nimejenga.
Rudi pale kani. Ni eneo gani?
Niko maeneo ya Jukwila kule.
Jukwera.
Ndio.
Tutakapokuja Alhamisi, nafikiri tumweke kwenye mpango huu, wampimie, wamwekee hati ili uishi vizuri.
Ndio. Nashukuru sana mheshimiwa.
Mwambie shemeji alime pale bustani, weka mboga mboga, pambana, fanya biashara, usikate tamaa.
Sawa. Mheshimiwa, nashukuru sana.
Pambana, pambana sana sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Mwambie mama afungue genge na wewe pambana na pikipiki, maisha yanaenda.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Hakuna tena anayekusumbua. Sisi Mwarami tutamkamata, atakulipa hela yako.
Bwana, nashukuru sana mheshimiwa.
Alikuuzia shilingi ngapi?
Aliniuzia milioni 1,300,000.
Unaona jamani, ukubwa
Ukubwa lina ukubwa wa 20 kwa 30.
20 kwa 30, square mita 600.
Ndio.
Tutakusaidia.
Basi nashukuru sana mheshimiwa.
Taja namba yako, mwandike namba yako.